Al Bushra TV Burundi, nuru ya Umma.
Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuitumia hii fursa kukufikishieni salamu kutoka kwa ndugu zetu, ndugu zenu kutoka katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura. Wananiambia nikufikishieni salamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binafsi mimi sintokuwa na mengi kwa kweli, lakini mlango wa riski kila siku una maajabu yake. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, katulea katika matumbo ya wazazi wetu miezi mitisa, mtu anaogelea ndani ya maji kama samaki. Ilikuwa ni njia moja tu ya kukupa riski, kupitia kitofu cha mzazi wako ndio kinakuunganisha. Wala yeye hajala tonge akasema kwamba hili la kwanza ni langu, la pili ni la mwanangu, maana we hata jina ulikuwa hauna. Lakini utashangaa binadamu, roho zetu, siku ulipozaliwa cha kwanza kushughulikiwa ni ile njia moja, au sio jamani? Waganga wanafanyaje? Wanafanyaje waganga? Wanaikata ile njia. Mimi nikashangaa sana, kila mtoto akizaliwa analia, nikaanza kujifikiri, au jamani anataka kupiga kelele kwa lugha yake, jamani msikati hapo, riski yangu inapita hapo. Au inakuwa gani hivyo jamani? Maana anajua riski inapita pale pale, kisha sasa unakuja nani unaanza kukata anashangaa sana, analia. Lakini tunakata tu sisi. Tukikata ile njia, Arrazzaqu dhul quwwati almatin anafungua njia mbili. Matiti ya mama yanavimba. Alikuwa na njia moja, Allah anampa njia ngapi? Njia mbili. Bila kufunzwa, mtoto ananyonya mwenyewe, anaanza kukokota na kokota na kokota na starehe. Ikifika miaka miwili, sisi binadamu tunaanza tena vitimbi. Mama anawekaweka vitu vichungu hapa, mtoto akigusa, sasa jamani, mbona hii riski imegeuka? Kila akigusa hivi, kila akigusa hivi, mpaka analazimika kufanyaje? Kuacha. Sababu basi naona imegeuka kabisa. Kafungiwa njia mbili. Allah anamwambia sasa, binadamu wewe, kuanzia leo na mahindi tafuna, kula vyote. Mtafunga wapi tena jamani? Nyama nini vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi na mlango wa riski, tufanye sababu bila kutegemea sababu, lakini tumtegemee msababishaji wa sababu ili zisababike, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Bushra TV Burundi, nuru ya Umma.